Na mke wake ambaye yuko mahali hapa, mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni Apostle Shalom, mchungaji, naye atakwenda kutueleza huwa tunatokaje, tunajikusanya vipi, huduma hii inafanya kazi vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema wengi wanajua, tunaposema One Minute, tunaposema WWBD, hiki ni kikundi kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yetu ni moja tu, kueleza ukuu wa Jehova kutoka nje ya kuta za makanisa yetu, kuacha doctrine zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaungana tukawa mwili mmoja wa Kristo, ambao sisi Mungu ametukomboa, ametuokoa na kutukomboa, tukawa mwili mmoja wa Kristo, tukamhubiri Kristo to the fullest. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema enende mkawafundishe mataifa yote wakawe nani? Wakawe wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aliyotuamuru tuyashike sisi, hayo aliyotufundisha yeye ndio tukawafundishe wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tumfanyie Mungu kwa sababu gani? Niseme hiki kitu kimoja. Ukisoma Mathayo 9:36 unaona kwamba Biblia inasema Yesu alipowaona wale makutano akawahurumia, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamechoka. Bwana Yesu asifiwe sana, na wametawanyika. Kili moyo wa Kristo unaipenda ile huruma, na hiyo ndio huruma ambayo Mungu ameachilia ndani yetu. Umeacha vyote, umekuja mahali hapa ili kuweza kupokea tu maelekezo haya, ili kwamba Mungu aendelee kukujenga zaidi, ili ile huruma ya kimungu iliyo ndani yako, macho yako yaweze kutazama kule nje na ione jinsi gani watu walivyochoka, waone jinsi gani vijana wetu walivyochoka, waone jinsi gani wamama na wababa na watoto kule nje walivyochoka. Huruma ya kimungu ikikuongoza, hautaona kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Kristo ukikuongoza, yako yale aliyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi wacha tukawaeleze ukuu wa Mungu alichotutendea Bwana, wacha tukaseme. Mwanamke Msamaria kunyamaza, alipoambiwa, alipoelezwa mambo yake yote, kilichotokea ni alitoka kuendea jamaa zake, akawaambia njooni muone mtu aliyenieleza mambo yangu yote. Lazima tukawaambie yupo tunayemjua, yupo tunayejua, yupo anayeshughulika na matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hatuionei haya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa heshima na taadhima kubwa, kabla sijamuinua mtumishi wa Mungu.